Amina. Niseme namshukuru Mungu sana ambaye amekuwa pamoja nasi toka tumeuanza mwaka, pamoja na changamoto mbalimbali, lakini bado nimeuona wema wake.
Ya piga makofi mbalimbali pamoja na changamoto mbalimbali, bado Bwana ameonekana.
Amekuwa mwaminifu sana. Niseme kwamba namshukuru Mungu pia kwa ajili yenu kama kanisa katika mambo yote ambayo yamekuwa tukipitia, lakini bado umekuwa mwaminifu kwa Mungu na bado umeonekana ukiendelea mbele. Mungu akubariki pia na wewe. Mungu abariki viongozi kwa kazi njema ambayo mmefanya. Mungu abariki mno. Lakini niseme kwamba namshukuru Mungu pia kwa ajili ya maisha yangu, amekuwa mwaminifu katika yale yote ambayo nimemwomba Mungu, amenisaidia. Nimemwona akiniongeza, nimemwona akinibariki, nimemwona pia akitenda mambo makubwa katika maisha yetu. Na mara nyingi pamoja na kazi, biashara tunazozifanya, nimemwona Mungu akibariki biashara zetu. Kipindi cha nyuma tulikuwa na usumbufu mkubwa kwa habari ya mambo ya TRA, walitusumbua sana. Lakini haikuwa hivyo mwaka jana, ilikuwa tofauti kidogo. Tulienda kwa amani na kila kitu kilienda vizuri. Na ninamshukuru Mungu pia kwa habari ya mwaka jana, Mungu ametupatia eneo pale Mwanza, nimeanza ujenzi. Namshukuru Mungu unaendelea vizuri.
Ya piga makofi kwa Yesu Kristo. Mungu ametupa eneo Mwanza mjini na tumeanza ujenzi tena.
Unaendelea vizuri. Amina. Umeanza ujenzi, unaendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwamba nyumba imeshapanda. Nimepandisha nyumba ya kwanza, nimepandisha nyumba ya pili, sasa niko kwenye nyumba nyingine. Bwana ametenda mema.
Amen.
Lakini ni maombi yangu kwamba Mungu akutendee hivyo na kuzidi na wewe pia.
Hebu piga tena makofi kwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetiwa moyo na wale ambao wamesema wamejenga. Kuna upako wa kujenga. Wewe unayetaka kujenga, muamini Mungu, unakwenda kujenga. Na itakuwa hivyo kwako.
Yes. Pokea upako huo wa kujenga kwa jina la Yesu.
Amina. Na pengine nizungumze hili, namshukuru Mungu kwamba familia yangu inaendelea vizuri na nina mjukuu na anaendelea vizuri. Na imekuwa ni wakati mwema katika mwaka toka mtoto wangu ameolewa, mwaka huu amerudi nyumbani wote pamoja na familia, nikala sikukuu na watoto wote. Kwangu imekuwa ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki sana. Barikiweni mno.
Amen. Hebu piga tena makofi kwa Yesu Kristo kwa ajili ya shuhuda hizo